Kwa jina mimi naitwa Gerard Petro Mahanda wa kijiji cha Mughunga, kitongoji cha Mbuyuni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na msafara wako, sisi bado tuna changamoto katika kijiji cha Mughunga, hasa sehemu ya wale waliohamishwa. Tangu awali kijiji cha Mughunga hawakuwepo kwenye hifadhi, ila tu tumeshangaa mwaka huu sehemu ambayo tulikuwa tunasema ndio makazi yetu, ndio tukakuta kwamba tuko ndani ya msitu na tumetolewa. Tunaomba ushirikiano wako pamoja na msafara uendelee kulifanyia kazi kwa kina, kwa sababu watu wamekosa makazi na wamekosa mahali pa kwenda, na wakiwa wana watoto pamoja na mifugo.
Jamani waheshimiwa, tunaomba mturudishe kwenye maeneo. Yaani watoto tunalia na njaa, tujalima mwaka huu. Unaona? Sasa hivi mfuko tumekosa ya mahali ya kuweka. Sasa kwa sasa hivi yani tumenunua mashamba na kibali walitupa kwenye ofisini. Sasa waheshimiwa, tutafanyaje? Tutaelekea wapi?
Ukweli uliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi hawa walienda kuvamia ukada wa matumizi, wamejenga. Kweli au sio kweli?
Sio kweli.
Usiseme sio kweli bwana. Ukada wa matumizi mumejenga. Kuna kaya zaidi ya 200 zimetolewa huko. Si kweli? Hey, sasa msipokuwa kweli mtasaidiwaje? Mnataka kunidanganya na mimi ninayejua? Mkuu wa mkoa mimi ni mkweli. Hawa walienda kuvamia ukada ule wa matumizi wakaujenga kaya zaidi ya 200 kwenye kijiji hiki. Sasa kilichokuwa kinawasumbua wale watu kaya zaidi ya 200, wengi wao sio wananchi wa Mughunga. Wengi wao walitoka maeneo mbalimbali, Ilongero, sijui wapi huko kada kada, walikuja wakawakatia kwenye lile eneo wakajenga. Wengine wamekaa miaka mingi sana humo. Na nadhani kinachowasumbua kijiji hiki ni hicho. Na wote walitolewa juzi kwenye operation. Kweli au sio kweli? Kweli. Lakini tulikubaliana mtoke, wakubwa baadaye waje waangalie kama kuna kasambusa watawachorea, watakubaliana kuliko kwenda kwa nguvu, au sio?
Bahati nzuri, swala la eneo ambalo mmeondolewa limekwisha anza kufanyiwa kazi na mkuu wa wilaya, na nataka niwapongeze sana kwa kutii amri ya uongozi wa serikali ya wilaya. Hongereni sana. Na nataka niwahakikishie ahadi iliyotolewa na uongozi kwamba baada ya kutoka itaangaliwa namna ya kurudi au namna ya kufanya matumizi itatekelezwa. Maamuzi ya namna gani itatekelezwa yataanzia kwenu kwenye ngazi ya serikali ya kijiji na wananchi wake. Yakitoka kwenye kijiji yatakwenda kwenye kata. Yakitoka kwenye kata yatakwenda kwenye nini? Kwenye wilaya. Kwenye wilaya wakishakubaliana, mimi napewa tu taarifa, watakuja kuwaelezeni. Maamuzi yako mikononi mwetu, na sehemu ya maamuzi mmekwisha anza kuyatekeleza kwamba kwanza tutoke, lile eneo lilipangwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uzalishaji au makazi, tutoke, alafu tujitathmini sisi wenyewe, alafu tujipange tuanze kuishi upya. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo yote mtayapanga ninyi wenyewe. Mtapata sehemu ya kulima, mtapata sehemu ya kuishi, mtapata sehemu ya kufugia. Yote lazima yaangaliwe. Na mkuu wa wilaya huyu mimi namwamini sana, anasimamia vizuri. Kwa hiyo endeleeni kumsikiliza, mtayatekeleza kama inavyotakiwa. Na mnaye mwenyekiti wenu wa halmashauri ambaye ana uchungu sana na wilaya hii, mnaye mbunge ambaye ana uchungu sana na wilaya hii. Fanyeni kazi nao pamoja ili waweze kutatua changamoto mlizo nazo. Kwa hiyo maelekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hakikisha mchakato huu unakamilika ifikapo mwezi wa 9 tarehe 1. Jambo la pili, nimetoka kukagua msitu wetu wa asili wa Mgori. Huo msitu ulikuwepo miaka nenda rudi kabla wewe na mimi hatupo. Uongo kweli? Mababu zetu waliuhifadhi.
Bila mababu zetu kuhifadhi, sisi tusingeuona. Kwa hiyo utunzaji wa msitu wa Mgori ni muhimu, ndio roho ya kilimo katika mkoa wetu wa Singida, ndio roho ya kilimo katika kata yetu hii. Uongo kweli? Mnanielewa hilo? Tunakubaliana? Kama tunakubaliana ni lazima tutunze. Kwa hiyo nilikuja mwezi wa 11 mwaka jana, nikakagua ule msitu na nikatoa maelekezo kwamba watu wapewe elimu, na mkuu wa wilaya alipita vijiji vyote akatoa elimu akiwaeleza, jamani, kule msituni watu wasiingie na mifugo, wala wasikate msitu, wala wasilime. Maeneo ya kulima yako mengi, tukijipanga tunagawana vizuri. Ule msitu ni muhimu sana uweze kulindwa. Kwa hiyo watu wote walitaarifiwa, lakini nimerudi leo nakuta watu wamekwisha anza kuingia. Jamani, kule ndani kuna watu wanagawana msitu kama mashamba. Wanagawana, wameweka na mipaka ya miti kama inavyowekwa kule Dodoma ya miba. Anaweka mpaka wamejigawia ekari 200 300, msitu wa asili wenye miti ya asili mninga, wanagawana. Halafu wanakata, anakata, anauacha na zagatu. Ni aibu na ni hasara kubwa kwa taifa letu. Mnanielewa ndugu zangu? Angalieni leo tunajaribu kutunza rasilimali hizi. Ndio maana maeneo mengine inabidi wananchi tukubaliane nao kwenda maeneo mengine kuishi ili kulinda zile rasilimali. Leo tunapata fedha nyingi za nje kwa sababu wazungu wanakuja kwetu kuangalia wanyama, kwao hawapo. Sisi mababu zetu waliwatunza, hawakula wote. Kama wangekuwa walikula wote, leo tungewapata wapi wazungu kuja kuangalia hifadhi zetu? Na wanatuingizia fedha nyingi za utalii. Leo kule ndani tukilinda vizuri, tutatengeneza njia ambazo watakuja wazungu kutembelea, kwa sababu wanyama mle ndani wataanza kupatikana. Uongo kweli? Wanyama wakipatikana mle watakuja watalii, na sisi wenyewe tutaenda kutalii kule, hela zitaingia. Vijana wetu hapa watabeba mizigo, watakuwa wafanyakazi kwenye makampuni mbalimbali ya utalii, watakapopata ajira. Uongo kweli? Kwa ni lazima msitu ule tuutunze. Kwa hiyo, kwa sababu elimu tulikwisha toa, sasa hivi ni marufuku kuingia kule kwenye msitu wa Mgori. Ni marufuku kuingia kwenye ule msitu mpaka tu kwa kibali cha watu ambao wamepewa hifadhi ya kutunza. Ukiingia tunakukamata. Tunakukamata wewe na mifugo yake. Muambie, najua ninyi hamuingii, wanaingia wale wanatoka kule na habari nao. Waambieni wakiingia tunakamata yeye na mifugo yake, tunampeleka mbele ya nini? Ya sheria. Na kule mifugo tutainadi yote.